Nazungumzia mpango wa muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania katika swala zima la waandishi wa habari kukabiliana na ugonjwa hatari wa virusi vya korona ambavyo mpaka hivi sasa maelfu ya watu wamefariki duniani na wengine wanaendelea kuugua na wengine wanaendelea kupata maambukizi kila siku. Kama tunavyofahamu, muungano wa klabu za waandishi habari Tanzania, yani UTPC, ni muungano unaoundwa na Press Club 28, 26 Tanzania bara na 2 Zanzibar. Na kwa ujumla kuna waandishi wa habari zaidi ya 1500 ambao wapo kwenye press club hizi kote katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Na kwa maana hiyo waandishi wa habari ni miongoni mwa makundi ambayo yapo hatarini katika swala zima la maambukizi ya virusi vya korona. Na kwa kutambua hilo, UTPC kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeandaa mpango wa kutoa vifaa ambavyo vitasaidia waandishi wa habari kujikinga wakati wakiendelea na shughuli zao. Waandishi wa habari ni kundi ambalo lipo mstari wa mbele katika mapambano haya, na kwa maana hiyo ni muhimu sana kwao kujikinga au kuchukua tahadhari madhubuti kabisa ili kuhakikisha kwamba hawapati maambukizi wakati wakiendelea na shughuli zao. Na sasa kama tunavyofahamu, UTPC inalea hawa waandishi wa habari, na kwa maana hiyo tutatoa vifaa mbalimbali ambavyo vitatumiwa na waandishi wa habari katika mikoa mbalimbali kwenye shughuli zao. Basi wataweza kuvaa maski, watakuwa na sanitizer na vifaa vingine muhimu. Pamoja na hayo lakini tunajua kwamba si kila mmoja anafahamu namna ya kutumia vifaa hivi. Kwa hiyo tutaendesha pia mafunzo kwenye mikoa yote kwa waandishi kwa kushirikiana na idara ya afya katika mkoa na wilaya, ili waandishi wa habari waweze kujua ni kwa namna gani ugonjwa huu ulivyo, athari zake na kwa namna gani wanaweza kutumia taaluma yao kuelimisha jamii. Tunafahamu hivi sasa Watanzania wengi wanatumia simu zao za mikononi, na kwa maana hiyo wanachukua muda mwingi pia kujifunza na kusoma maandiko mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Na sisi kama waandishi wa habari ni watu ambao tunategemewa katika jamii. Na kwa msingi huo press club zote pia tumekwisha zielekeza zianzishe blogs. Na hizi blogs zitatumika kutoa elimu hiyo kwa wananchi wa Tanzania. Na baada ya muda mfupi kila mkoa utakuwa na blog ambayo inamilikiwa na waandishi wa habari wa Tanzania, na kwa sababu hiyo kila mwananchi ataweza kupata habari sahihi kupitia blogs za waandishi wa habari katika mkoa husika. Na waandishi wa habari watashirikiana na idara ya afya na serikali, na watasaidia sana matamko au maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi wa serikali na wale hasa ambao wanawajibika kutoa taarifa kama ambavyo tumeelezwa na serikali, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu na Waziri wa Afya, ambao kwa kweli wako responsible katika swala hili. Basi Press Club kupitia blog zake zitatumika kuhakikisha kwamba yale maelekezo, ufafanuzi, maelezo yote yanayotolewa na serikali kuhusiana na namna wananchi wanapaswa kujikinga basi yanafanyika. Kwanza kabisa naomba nichukue pia fursa hii kuwasihi au kuwataka waandishi wa habari wa Tanzania kutodhani kwamba wao sio sehemu ya jamii ya Tanzania na kwamba wao pia wanaweza kupata hatari. Na kwa maana hiyo nawaomba sana wawe waangalifu wakati wakifanya shughuli zao. Tunafahamu kazi yetu hii ya uandishi wa habari ni ngumu, na kwa msingi huo wanapashwa kuwa makini, kuchukua tahadhari zote pale ambapo wanakwenda kutafuta habari. Wajikinge, wahakikishe kwamba wanafanya mahojiano kwa mbali kama ambavyo taratibu zinavyotaka. Wahakikishe kwamba wanavaa vifaa muhimu vya kujikinga. Hii itawasaidia kutopata maambukizi wakati wanaendelea na shughuli. Lakini pia hata watoa huduma au watoa huduma au watu wa serikali wanapoona kabisa kwamba waandishi wa habari wapo, basi wahakikishe kwamba pia wanalindana.
Sisi tunaamini sisi tuko mstari wa mbele kama walivyo askari na kama walivyo wahudumu wa afya, na sisi pia waandishi wa habari tuko mstari wa mbele, na kwa maana hiyo tunahitaji pia kusaidiwa. Na huu ni pengine ni wito mwingine kwa serikali na kwa taasisi mbalimbali ambazo zipo hapa nchini na nje ya nchi kuwasaidia waandishi wa habari katika maeneo mbalimbali. Vifaa hivi vinahitajika sana katika kundi letu la waandishi wa habari. Kwa hiyo ni muhimu sana watu, taasisi zikaona umuhimu wa kuwasaidia waandishi wa habari. Na niseme press club za waandishi wa habari ambazo zinalea waandishi wa habari katika mkoa husika zipo kila mkoa. Kwa hiyo taasisi au watu binafsi wanaweza kutoa msaada wa barakoa, sanitizer na vifaa vingine kwa waandishi wa habari kupitia press club zao katika mikoa mbalimbali. Na jambo jingine ni juu ya usahihi wa taarifa. Sisi kama waandishi wa habari ni wanataaluma, tunajua kipi hasa kinafaa kumwendea mwananchi au mlaji. Na kwa maana hiyo habari ambazo tutakuwa tunazitoa ni habari za uhakika, kwa sababu tumefundishwa na tunajua nini tunapaswa kufanya. Na ndio maana tumesema kwa kuanzia pamoja na vyombo vyetu vya kitaifa, kikanda na kimkoa ambavyo tunavifanyia kazi, lakini pia kama press club tutakuwa na blocks zetu ambazo zitasajiliwa TCRA kama sheria inavyotaka na zitasaidia sana kutoa taarifa kwenye mkoa husika.